Siku ya jana mara baada ya kuisha kwa mchezo wa Ligi ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, mahojiano ya afisa habari na mawasiliano wa Young African Ali Shaban Kamwe alionekana akisema kwamba anayeona tumemkimbia alete barua tukipige. Haya maneno yametamkwa na Ali Kamwe baada ya baadhi ya mashabiki wa Simba kusema kwamba mai wetu ametukimbia. Ikumbuke kwamba masaa machache kabla ya mchezo ule wa jana, baadhi ya mashabiki wa Yanga na Ali Kamwe mwenyewe alisema kwamba sisi tunamtaka mai wetu. Mai wao ni nani? Wote tunamjua, ni Simba Sports Club ambaye mtani wao wa jadi. Mchezo wa mwisho Young African alimpiga kipigo cha kufa mtu Simba Sports Club kwa mabao 5-1. Pacome Zouzoua anamuita Profesa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Kennedy Musonda, huko bao la Simba la kufutia machozi likifungwa na Kibu Dennis, Kibu Denga ambaye hivi sasa yupo huko anaiwakilisha Stars katika anga la kimataifa. Hivyo Ali Kamwe akasema kama kuna timu yote ambayo naona imemkimbia basi walete barua wakipiga pale pale Zanzibar kabla hawajarudi huku jijini Dar es Salaam. Taarifa inasema kwamba wakati mashabiki wa Simba wakitamba na watani wao Young African wamewakimbia kwa kukubali kipigo mbele ya APR. Taarifa inasema wakati mashabiki wa Simba wakitamba kwamba watani wao Young African wamewakimbia kwa kukubali kipigo mbele ya APR, wamejibiwa wakiambiwa leteni barua ya kuomba mechi tukipige hapa hapa Zanzibari kabla hatujaenda nyumbani. Maneno haya yamesemwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Young African Ali Shaban Kamwe. Amesema kwamba klabu yao imepokea matokeo hayo ya kufungwa iliyopata siku ya jana, lakini hakuna ukweli wowote kwamba wamekimbia timu yoyote, kwani hakuna wanayemwogopa. Klabu ya Yanga inajulikana kwamba siku ya jana ilipokea kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa APR kwenye mechi ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi iliyopigwa katika uwanja wa New Amaan Complex Unguja, ambapo Ali Kamwe aliongezea kwa kusema kama kuna timu inaona tumeikimbia waandike barua mapema ili tuje tucheze nao tumalizane hapa hapa kwa ardhi, kwenye ardhi ya Mwinyi kabla hatujafika kule Dar es Salaam, maana naona wamejisahaulisha nini kiliwatokea kwa upande wao. Huku afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali alionekana ameposti picha huku amemposti Kobe na huku akiandika, mna bahati sana nyie, tulipanga kuwafanya vibaya, msingesahau nyie na vizazi vyenu. Pia aliposti picha nyingine akimposti Sadio Kanouté na akasema kwamba msisahau kuondoka na jeneza lenu mlotambulishia wachezaji. Huyo ni afisa habari wa Simba Ahmed Ali mara baada ya Ali Kamwe kusema kwamba hajamkimbia yoyote na kama kuna klabu inataka mechi nao basi waandike barua. Story ikaishia hiyo mtazamaji. Hizi ni updates chap chap na kupitisha kwenye mtandao wa kijamii ili ujue nini kinaendelea haswa katika anga hili la kimichezo. Sport Lady niko hapa kwa ajili yako. Cha kukuongezea tu ni kwamba siku ya jana superstar wetu wa Afrika ambapo kipenzi cha watu Sadio Mane alifunga ndoa na mpenzi wake Aisha kule Senegal kabla ya kwenda AFCON. Hivyo mtazamaji, kama ulikuwa ni crush wa Sadio Mane, nikwambie tu kwamba ameoa na imekula kwako.